Kimaku Chege, KTN, kaunti ya Kiambu.
Katibu katika Wizara ya Ukanda wa Afrika Mashariki na Maeneo Kame, Kello Harsama, yupo katika eneo la kaskazini la Bonde la Ufa kuzindua miradi ya maji na ugavi wa miche katika shule za Soi na Kapseret. Elvis Kosgei anatathmini zaidi.
Naam, tunawajia katika eneo la Mutwot, eneo bunge la Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo hii leo katibu katika Wizara ya Maeneo Kame na Ukanda wa Afrika Mashariki yupo hapa pamoja na halmashauri ya KVDA al kadhalika hazina ama ukipenda eneo bunge la Kapseret kufanya masuala ambayo yanafungamanishwa na upanzi wa miche na hasa kufungua miradi ya maji. Asante sana kwa kujiunga nasi. Naona kwamba mna wadau mbalimbali leo. Siku ya leo labda kipaumbele imekuwa ni ipi?
Ya siku ya leo tuko hapa katika constituency ya Kapseret, katika shule inaitwa Mutwot Secondary School na Mutwot Primary School kukuja kufungua miradi ya maji hapa. Hii shule pamoja na community wamepata shida kubwa la maji. Kwa hivyo kupitia kwa shirika la KVDA tumeweza kuchimbia hawa borehole na ndio leo tumewafungulia na tumewaletea seedlings 20,000 ya miti ambao wanaweza panda. Pia jana tumekuwa sehemu za Baringo North, tumepeana more than 20,000 seedlings ya mangoes na pia tumefungua borehole. Leo asubuhi tumekuwa katika constituency ya Soi, katika area inaitwa Sarawet, na pia tumelaunch borehole huko na kupeana seedlings 20,000. In total tumepeana 120,000 seedlings ya miti so that mashule katika kaunti ya Uasin Gishu ziweze kupanda. Pia wakati huu financial year hii tuko na project 71 ya maji ambayo ina amount totaling to 800 million Kenya shillings kusaidia jamii mbalimbali katika area za West Pokot, area za Trans Nzoia, Baringo, Uasin Gishu, Nandi na sehemu mingi hapa. Kwa hivyo pia tuna implement presidential directive ile inasema ya kwamba lazima tupande 15 billion trees by the year 2032, na shirika letu ya KVDA imetayarisha seedlings milioni 1 ambayo itapandwa mwaka huu peke yake. Kwa hivyo tuko hapa, hizo programs zimefaulu na tunaendelea nazo. Asante sana.
Asante sana. Muda kwa kifupi tu tumsikie mkurugenzi mkuu.
Kwa majina yangu ni Sami Napolos, mkurugenzi wa Kerio Valley Development Authority. Vile Bwana PS amesema ni kwamba tunafanya kazi katika hizi kaunti sita, kuanzia Turkana, Samburu, Baringo, West Pokot na Elgeyo Marakwet na sehemu chache katika hapa pande hii ya Uasin Gishu. Na leo vile PS amesema tumefungua hizo miradi miwili ya Saramek pamoja na hii ya Mutwot. Juzi tulikuwa Baringo North, jana tulikuwa Baringo North tukafungua miradi mingine miwili, na kesho tutakuwa upande wa Ortum, hiyo ni Kapenguria, ambaye tutadistribute karibu seedlings 20,000 ya mangoes kwa wakulima ili kusupport ile presidential initiative ya bottom up na kuhakikisha kwamba we also push the agenda ya 15 billion trees in greening of schools. Thank you.
Naitwa Mark Cheserkon, Chairman KVDA. Sisi kama board tumeweka kipaumbele mambo ya conservation kwa hizi eneo ambayo tunafanya maendeleo kwa niaba ya serikali. Hizi sehemu za juu tunaweka upanzaji wa miti na zile sehemu za Kerio Valley panda miti za matunda ya mango. Tunataka kuweka matunda sehemu za Kerio Valley kwa sababu pia tuna promote value addition ya mango fruit tree. So sisi kama board tumeweka as a priority kwa hizo miradi zote za serikali, na hakika tutaenda kuachieve through our ministry, through the support of the government, na tutaungana pamoja na wananchi kufanya hiyo kazi pamoja.
Asante.
Na mtazamaji, kwa